Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika brioche buns zenye design nzuri kama hivyo mnavyoona. Nimeweza kutengeneza hamira kwa kutumia maziwa nusu kikombe, maziwa yenye umoto wa vuguvugu, na hamira kijiko kimoja cha chai na sukari. Tachanganya na kuweka pembeni. Alafu na unga niliohitaji kwa leo ni grams 250 tu, yani ni robo kilo nimetumia unga ngano, lakini kama utapenda kupika zaidi unaweza kupika zaidi na utaongeza viungo vingine pia. Na baada hapo nimeweka na chumvi na hamira yetu iko tayari. Nimeweka yai moja kwenye mchanganyiko wa hamira, yai lisiwe baridi, alafu talipiga vizuri na pia kuweka na vanila. Unaweza kutumia vanila kiasi kijiko kimoja cha chai, lakini mimi natumia vanila nzuri hii kutoka Vanilla Central Dar es Salaam. Vanila yake ni nzuri, kwa hivyo sihitaji nyingi sana, nimeweka kidogo kama mlivyoona, iko very strong. Okay? Ukimaliza hapo nitaweka mchanganyiko wangu wa maji kwenye mchanganyiko wangu wa vitu vikavu. Na unaweza kutumia mashine ya mkono kama utapenda, au pia stand mixer ile kubwa. Na nimeweka siagi iliyoyayushwa hapo. Nitachanganya vizuri na kuanza kukanda unga wetu. Unaweza kuendelea kukanda kwenye bakuli kama utapenda, au kama utafanya kama nilivyofanya mimi, nimekanda nusu kwenye bakuli alafu nimeendeleza kwenye flat surface. Na unga huu hauhitaji kukandwa muda mrefu, ni kiasi dakika 5 mpaka 7, na unakuwa mlaini na unanata nata hivi, ndio utafanya buns zetu ziwe nzuri. Baada hapo nimeweka bakuli langu tayari kwa kuweka mafuta, ili nikiwa naweka unga kuumuka uumuke vizuri bila kuganda pembeni. Na nategemea sasa na sehemu uliokuwa wewe. Sisi huku baridi kidogo imechukua kiasi saa 1 na dakika 45, inaweza kufika mpaka masaa 2, lakini kama uko sehemu ya joto inaweza kuwa dakika 45 mpaka saa 1. Okay? Hapo nimeweza kutengeneza sukari, nimeweka na unga wa mdalasini na kutengeneza chombo changu nitakachookea hizi buns. Unga uko tayari, nitashusha chini hivi kutoa hewa, na nimekata mapande masita, lakini unaweza kufanya midogo zaidi au unaweza kufanya mikubwa kutokana na mwenyewe utakavyopenda au na chombo utakachotumia. Tafanya duara hivyo kidogo, alafu tutaanza kusukuma. Na kusukuma, unataka mkate wako usiwe mwembamba sana na wala usiwe mnene sana, yani uwe kiasi. Ukiwa mwembamba utakuwa mgumu, yani kwa sababu utakuwa unapata moto sana, na huu ni mkate, kwa hiyo unataka upate nyama nyama ndani. Hii ni recipe ya kawaida ya brioche, lakini nimeipenda sana hii design, nikasema ni nzuri sana kwa siku hizi za sikukuu. Okay? Na hapo nimepaka siagi iliyoyayushwa, iliyokuwa nyepesi, yani sio iliyoyayuka, kwa sababu ni brioche. Brioche ziko very rich, zinahitaji siagi nyingi. Baada hapo tutakata mistari mistari. Okay? Utafanya kama 2/3, yani usifanye nusu yake. Alafu uta roll kama hivyo. Ni kitu very simple, lakini kinapendeza sana, na unaweza kubake, yani kuoka hivi hivi mirefu, inapendeza. Lakini leo mimi nimetaka kukunja namna hii, alafu kuweka kwenye chombo chetu cha kuokea kama hivyo, utaisimamisha. Alafu nyingine nimesukuma kama hivyo, nimeweka siagi kama kawaida, alafu nimeweka na ule mchanganyiko wa sukari na mdalasini. Hii sio lazima, lakini nimependa kukuonyesheni kwa wale watakaopenda. Watoto wangu wa kike wanapenda na sukari na mdalasini, kwa hivyo nimefanya 3 za sukari na 3 plain. Alafu tutakata mistari kama kawaida. Alafu nimeweka zabibu kavu ambazo niliziroweka na kuzikosha, alafu nikazikamua maji, alafu tutaweka hapo, alafu tutaroll kama kawaida, na zinapendeza sana na zilikuwa nzuri. Na kitu cha brunch, mimi nimeserve siku ya Jumapili, ilikuwa brunch. Alafu tutakunja hivi kama kawaida, tutaweka ziumuke kwa mara ya pili.
Baada ya kuumuka hapo, nimeshatengeneza yai langu na hii imechukua kiasi dakika 45. Yai nimelitia maji kidogo kiasi kijiko kimoja cha chai, unaweza kwenda mpaka vijiko viwili, na lilikuwa la manjano sana. Alafu na moto wetu uko tayari kwenye 350 Fahrenheit, yani 176 mpaka 80, na nimeoka kwa dakika 15 tu. Unaweza kufanya mpaka 18, usioke sana kutaka rangi kwa sababu itakuwa mikavu. Na mnaona buns zetu kwa nzuri zimependeza. Tutamwagia sukari ya unga hapo. Na asanteni sana kwa kuwa nami, nawatakia siku njema. Kwa mapishi zaidi karibuni Aroma of Zanzibar, mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box. Naona buns zetu ziko nzuri na zimependeza na ziko laini sana. Unaweza kunywea hapo chai au pia kahawa kama utapenda. Asanteni sana, bye bye.